Emmanuel Mathias MC Pilipili, hili ndo jina lake maarufu. Ni mchungaji kwa sasa na anafanya vizuri sana katika hilo eneo. Amefanya mengi sana kwenye comedy, lakini pia by professional ni mwalimu ambaye amekuwa ni mfano wa kuigwa na watu wengi sana. Hapa anazungumza na waimbaji wote kwa ujumla ya kwamba watambue nafasi zao kwamba wao pia ni wahubiri, wanahubiri Injili kwa njia ya uimbaji. Huyu hapa MC Pilipili.
Waimbaji, mi nataka kuambia kama MC Pilipili ya kwamba wenyewe ni wahubiri, isipokuwa tu ni kwamba sauti zao zinatoka na mirindimo ya sauti, lakini wanafikisha ujumbe wa Mungu kabisa kabisa, sawa sawa na wahubiri na watumishi wa Mungu, na Mungu anaweza akaongea nao kabisa kabisa kabisa, sawa sawa na watumishi wa Mungu. Kwa hivyo waangalie jinsi wanavyoenenda, lakini pia jinsi wanavyojiweka, na pia ni wakati nafikiri muafaka sasa waimbaji kuweza kujua pia ya kwamba wao pia ni waumini, wanatakiwa kusikiliza mahubiri pia, kwa sababu mara nyingi waimbaji wengi unakuta akienda labda mimi nataka kuimba nyimbo mbili tu nachomoka, jamani, nikimaliza tu kuimba naondoka. Lakini lazima ujue ukimaliza kuimba pia unahitaji kusikiliza neno, umeona eh? Lakini pia hata mnapokuwa kwenye sehemu yenye sifa na mahubiri na nini, kuna ile waimbaji wanaimba wanaimba wanaimba, alafu mhubiri akishaanza praise and worship wote wanatoka nje, umeona, au waimbaji wote wanatoka nje. Hapana, mahubiri haya yanatuhusu na sisi pia. Ile kuimba tu pale mbele haikutuonyesha kwamba sisi ni watakatifu. Mungu awabariki sana.
Hii ndio nafasi ya wewe mwimbaji kuweza kuitambua nafasi yako vizuri sana na usijichukulie poa. Unahubiri Injili kwa njia ya uimbaji na watu wengi pia wanakuwa wanapokea kwa namna ya kipekee sana. MC Pilipili amezungumza hapa baada ya kuweza kumtafuta vyema kabisa. Okay.